Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasuluhu al-karim wa nahnu ala dhalika lamina shahidin wa shakirin. Wa ba'd. Leo maneno yangu yatakuwa machache tu. Naona kama nitazungumza mambo matatu. Baada ya hapo naona kuna wenzangu wengine watakuja kutupa faida zaidi. Si mnajua nazeeka siku hizi. Nguvu zinapungua. Kwa hiyo nitazungumza machache. Kwanza naanzia, tuliambiwa kwamba huu ni mwezi ambao alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma, na hatuwezi kwenda peponi bila kumfuata na kumtii aliyokuja nayo. Kuhusiana na umuhimu wa mtume huyu, Allah ametuambia kwenye Qur'ani tukufu kwenye aya mbili za mwisho za sura ya 9 ambazo nimezinukuu hapa. Allah anatuambia sisi waumini, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume mwenzenu, mtu kama nyie. Kwa hiyo akikwambieni tumeamrishwa tufunge, na yeye anafunga, anajua uzito wa njaa. Akikwambieni tunaambiwa tuswali za faradhi na za suna, na yeye anafanya hivyo. Msije mkasema kama tungeletewa mtume malaika akatuambia tufunge, tungesema kiasi atuweke na njaa, kwa sababu yeye hali ati hajui uchungu wa njaa. Unaona? Kama mtume angekuwa malaika akatuambia mnatakiwa msimame usiku nusu yake au thuluthi yake au robo yake, tungesema kwa sababu yeye tofauti na sisi, yeye hachoki, hajui machofu. Lakini Allah anatuambia nimemtuma mtume mwenzenu, anatokana na nyinyi. Yale yanayotakiwa mtajifunza kwake kwa vitendo, yatakayowezekana kwake yanawezekana kwenu. Alafu mtume wenyewe azizun alaihi maanitum, anawapenda sana na anawaonea huruma sana. Yale ambayo kwenu nyinyi ni shida, kwake yeye anakuwa ni mzigo. Mtume wetu sifa zake hizo. Jambo ambalo linawapa watu taklifu, jambo ambalo likiwasibu watu linakuwa kwao ni udhia, halimpi raha mtume mpaka alitatue. Ndio hiyo azizun alaihi, linakuwa ni jambo zito gumu kwake. Maanitum, lile linalowasumbua nyinyi. Harisun alaikum, jambo jingine katika sifa zake mtume, alikuwa anapupa na bidii ya kutaka mafanikio yetu kuliko sie wenyewe tunavyoyatafuta. Kila fursa ambayo hii watu wangu watafanikiwa, alikuwa anaisimamia vizuri ipasavyo. Harisun alaikum, mtume kiongozi anayepupa ya mafanikio ya watu wake, anapupa kwenu nyinyi kwa kukutakieni kheri. Alafu mwisho Allah akamalizia kwa kumsifu kwa sifa zake yeye mwenyewe Allah mbili, bilmu'minina raufur rahim. Mtume huyu kwa waumini ni mpole, mwenye rehema, mwenye huruma. Ar-Rauf Ar-Rahima ni majina miongoni mwa majina ya Allah, lakini kayatumia majina haya akamuitia mtume wake kuthibitisha haya yaliyotajwa kwenye aya. Kuna hadithi ambayo ni maneno aliyasimulia mama yetu katika imani mama wa waumini Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha amesema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina al-amrayni illa akhadha billati hiya aisarahuma, hajakhiarishwapo Mtume sallallahu alayhi wasallama baina ya mambo mawili, unaweza ukafanya hili au hili, au jambo hili litekelezwe aidha kwa njia hii au njia hii. Kama kuna njia mbili, Mtume huchagua ile nyepesi, ndo akaiwajibisha kwa umma, kwa kuogopea hii ngumu, japo ina fadhila zaidi, itakuwa ni nzito kwa watu, hawatofanya vizuri. Hii ndo ilikuwa sifa yake Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuthibitisha hayo yaliyomo kwenye aya hizo, kidogo nichukue dondoo za kihistoria. Wakati Mtume alipoamrishwa suala zima la hijra kutoka Maka kwenda Madina, ilikuwa ni amri ya wajibu, lazima yeye na watu wake wahame. Mtume alifanya kazi ya dawa Maka kwa muda wa miaka 13 kwenye mazingira magumu na upinzani mkali, na kwa muda wote huu yeye na watu wake hawakuwa na uhuru wa kuabudu, kwa sababu utawala wa Maka ulikuwa ni utawala wa washirikina na utawala ambao ulikuwa unaikataa dini yake, unaipinga dini yake. Na tukisoma Qur'ani tunakuta kwamba kuna sura hii ilishushwa Maka, hii ilishushwa Madina. Sura za Maka zile za awamu ya mwanzo ya utume zilikuwa ni za kuwajenga watu imani, kuutangaza ufalme wa Allah, kujenga hoja ya kuthibitisha kiyama, hisabu na malipo, maisha ya baadaye. Maka hakukuja sura zikaja kufaradhisha ibada au sharia au masala mengine ya usimamizi wa mwendo wa kijamii. Sura za Maka zilikuwa ni sura zinazosisitiza mambo muhimu ya kiitikadi, mambo ya akhlaqi, mambo ya tauhidi. Lakini hawakuwa na uhuru wa kuabudu, walikuwa wanakandamizwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake akafanya mwenyewe kwa uwezo wake maandalizi ya kutafuta eneo mbadala ambako dola ya Kiislamu itaanzishwa. Walikuja watu wengi katika mataifa ya Kiarabu. Unajua Waarabu nao ni watu walioishi maisha ya fujo sana kwenye ujahilia kabla ya Uislamu. Vita visivyoisha, mavamizi ya kushtukiza, upotevu wa mali na roho za watu. Sasa kulikuwa kuna kabila nyingi zilikuja kwa Mtume baada ya kuanza dawa kumtaka aungane nao, hamia kwetu, tutakulinda, tutashirikiana na wewe. Lakini na Mtume naye alikuwa ana vigezo vyake, huwapa masuala wakamjibu, wengi akawakatalia, kwa sababu kuna vipengele katika nukta muhimu alizokuwa yeye ni vipaumbele vyake, akaona kwa watu hawa havipatikani. Lakini baada ya muda huo mrefu wa miaka 13 ulikuja ujumbe wa watu 10 kutoka Madina. Madina wakasikia taarifa za kwamba Maka kuna mtu anajitangaza kuwa ni mtume, anahubiri hichi na hichi na hichi na hichi, lakini anasumbuka sana kwa upinzani wa watu wake. Watu wa Madina wenye akili wakavutiwa sana na huyu mtu, na kulikuwa kuna sababu zilizowasukuma wavutiwe naye. Madina nayo ni nchi ya Kiarabu, watu wake takriban ni ndugu, lakini unajua pamoja na undugu kunakuwa na vitu vidogo vidogo kwenye jamii fulani huwa vinawatenganisha watu, kama ukabila au nasabu. Inawezekana watu wa kijiji kimoja, lakini ukasikia kijiji hichi kina koo 3 au 4.
Kuna bwana mmoja anaitwa Asmani bin Juma, alikuja hapa mwaka fulani, kaoa, kazaa watoto wake. Lakini Asmani bin Juma na kule kuna mwingine alikuwa anaitwa Hamid bin Juma, kaishi kule. Hawa ni ndugu walikuja. Sasa kuna tumbo la Asmani bin Juma na tumbo la Hamid bin Juma. Sasa hawa wakubwa ni ndugu, lakini kile kizazi kilichozalikana na wao kinajikuta kama ndo panatengenezeka aina ya ukabila au tofauti ya koo, ukoo wa fulani na ukoo wa fulani na ukoo wa fulani. Tofauti hizi tu kwao zilikuwa ni vikwazo. Sasa Madina ni nchi ya Waarabu na takriban wana mahusiano au mafungamano ya wazee wao waliotangulia huko nyuma, lakini walikuja kugawiwa baada ya kuingiliwa Madina na ukoloni wa Kiyahudi. Wayahudi tunajua historia yao tangu huko nyuma, wakati wa kina Ibrahim. Na Ibrahimu yeye kazaa watoto wawili ambao ni mitume Ismail na Ishaqa. Kupitia mtoto wa pili wa Ibrahim ndo kukazaliwa huyu kukazaliwa Yaqub ambaye ndo baba wa Banu Israili. Huyu Yaqub ndo aloitwa Israili. Kwa hiyo kizazi cha Yaqub ndo kinaitwa Banu Israili. Kizazi hichi kilikuwa kinaishi maisha ya dini, kimepelekewa mitume wengi. Kwa hiyo kwa muda mrefu walikuwa wanatawaliwa kwa mujibu wa wahi, wanaendeshwa na kuongozwa kidini. Kwa hiyo walikuwa si watu wajinga, kama Allah anavyowaambia, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, kumbukeni wana wa Israeli neema zangu nilizokuneemesheni nazo, na mimi nimewatukuza nyinyi kuliko walimwengu wengine wa zama zenu, kwa sababu taifa lao lilikuwa linaendeshwa kistaarabu kwa wahi, maadili mema, chini ya uongozi wa mitume. Kwa hiyo walikuwa ni wajanja, wana mbinu nyingi za usimamizi wa mambo, lakini walikuwa na athari moja ya kupenda zaidi dunia kuliko akhera. Hili ndo tatizo lao. Kwa hiyo wana wa Israeli walipita katika misukosuko mingi, kama kuanzia wakati wa Nabii Yusuf, ambaye Yusuf ni mtoto wa huyu Yakub. Na Yusuf ndo sababu ya wana wa Israeli kuhamia Misri. Historia yake tunaifahamu. Wao wenyewe ndugu zake walimuuza kama mtumwa. Walimtoa nyumbani kwao kwenye familia yake, kwa babake mzazi. Walipanga wamuue, wengine wakasema tusimuue, mauaji kesi kubwa sana, tumtie kisimani tu. Kumtia mtu kisimani wakaona ni dogo, wakalifanya. Kachukuliwa kutoka kisimani, kauzwa kama mtumwa. Aliyemnunua akasema huyu tusimfanye mtumwa, tumfanye mwanetu. Kapata kesi ya kupendwa kimapenzi na mama yake mlezi. Pale kapewa kesi ya ubakaji, kakaa jela. Jela kapiga dawa. Alipotoka jela akawa mheshimiwa, akatumia nafasi yake vizuri. Baada ya kutambuana na ndugu zake, kawasamehe yaliyopita, akawaambia fungasheni nyote nyinyi na baba na mizigo yenu na mifugo yenu, nimeomba eneo hapa, mtakuja kuishi Misri. Wakati wa Yusuf ndo mwanzo wa Banu Israeli kuingia Misri, yeye ndo kawaombea. Kwa mazuri aliyoyafanya Yusuf akapendwa na Wamisri wote, wakawa wanamwita huyu ni ndugu yetu mkarimu, mpenzi. Aliwatendea vyema sana. Kwa mapenzi yale waliompenda Yusuf, wakawapenda na ndugu zake Yusuf. Lakini ndugu zake Yusuf nao wakawa siwo. Waliishi kwa raha watu wa Misri wakati wa uhai wa Yusuf. Baada ya Yusuf kufariki, wakaonja idhilali za ndugu zake Yusuf, wakawafanyia vibaya, mpaka tena ndo zikaja hizi zama za mafirauni, wakawa wamefanya utaratibu wa kuwatimua wana wa Israeli, wakawadhalilisha, wakawafanyia yasiyofaa kufanyiwa. Historia ni ndefu. Ninachozungumza sababu ya wana wa Israeli kuhamia Madina, walikuja pale wachache kutafuta maisha, lakini mahala wanapohamia hawa watu hawapendi kukaa chini, hupenda wakae juu.
Hawapendi kutawaliwa, wanapenda watawale, na wakitawala hawatendi haki, dhulma ni kipaumbele chao, wanajikweza sana. Kwa hiyo Mayahudi walipoingia Madina, waliwagawa wenyeji wa Madina kwa mujibu wa kabila zao. Wenyewe wana utaratibu wanaita mbinu ya kuwatawala watu ni kuwagawa, divide and rule. Watu wakawa wengi, wana nguvu kwao, huwezi kuwatawala kama wanaelewana na wana maamuzi. Ili uwatawale, waparaganyishe, wasielewane, washughulikie kula yao tu, basi mambo yote tena wewe utakuwa umeshika hatamu. Kwa hiyo Mayahudi waliingia pale Madina na wakashika hatamu ya uongozi kisiasa, kiuchumi, kijeshi na mambo mengine mbalimbali. Na walifanikiwa baada ya kuwagawa wenyeji wa Madina, wakawa wanawafanya ni maadui. Kulikuwa na kabila mbili kubwa zenye watu wengi, na zipo nyingine ndogo ndogo, lakini kabila mbili kubwa zenye watu wengi Madina ni Aus na Khazraji. Kwa hiyo triki walioitumia Mayahudi ni wao wenyewe kujigawa kwa mujibu wa kabila zao, na Mayahudi nao walikuwa wana kabila zao. Kama tunavyosoma sira tunakuta kuna Banu Quraidha, Banu Nadhiri, Banu Qainuqa na makabila mengine yenye watu wachache. Kwa hiyo walijifanya kama wafadhili. Banu Nadhiri wakawafadhili kabila moja ya wenyeji, na Banu Quraidha wakawafadhili kabila nyingine, Banu Qainuqa na wao wakajifanya ni wafadhili wa kabila nyingine. Kwa kujigawa kwao kukaleta sura kama na wao hawaelewani, wanaishi kwa mujibu wa matabaka, lakini huku juu lao moja, wamefanya vile kuwagawa wenyeji. Athari ya kujigawa kwao ikawa inakwenda kwa wenyeji wa Madina. Aus na Khazraji hauvuki mwaka, wanaingiana mwilini kwa vita vya kutoana roho, vya kutumia silaha. Silaha wananunua, halafu wanauana, hawako huru nchini kwao, hawana maamuzi ya lolote la kimaendeleo katika jamii yao. Hii hali ilikuwa inawaudhi watu wenye akili katika kabila zao, na si kama kulikuwa hakuna watu walioshughulika kujitatua, walikuwepo, lakini walikuwa wamezidiwa nguvu. Waliposikia kuna mtu mwenye sifa wanazozihitaji Maka, wakachaguana watu wa kabila zote hizi hasimu. Ausi walikuwemo, Khazraji walikuwemo na kabila nyingine. Wakaenda Maka wakamtafuta Mtume na wakakubaliana naye, bwana, hama hapa unapobughudhiwa, njoo kwetu, wewe uwe ni miongoni mwetu, tutakuhami, tutakulinda, tutakutetea, kila kitu tunakuhitaji. Mtume na yeye akawapa vigezo vyake na akawaambia, nendeni nifuateni mwakani. Na yeye anajipanga. Wale wakenda wakafanya matayarisho, mwakani wakaja watu 70 na mara ya kwanza walikuja watu 10 tu, ndio inaitwa Baiatul Aqaba al-Ula. Mwaka wa pili wakaja 70, ndio inaitwa Baiatul Aqaba athania. Wakakubaliana naye Mtume, wakatia saini mkataba kwamba Mtume ahame Maka aende Madina. Yote yalifanyika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla ya Mtume kuhamia Maka, alimtuma balozi wake, sahaba wake kijana Mus'ab ibn Umair, akaenda kule kumwakilisha Mtume kwa kufundisha Uislamu kabla Mtume kwenda. Na Mus'ab alikuwa ni fasaha wa kusema, nafasi aliyopewa akaitendea haki vizuri sana. Watu wengi wakawa wanamkubali, wanaingia kwenye Uislamu, na alilolifanya ni kuwaachisha tofauti zao walizokuwa nazo, wakiingia kwenye Uislamu wawe kama ndugu. Kwa hiyo anayekuja kwenye Uislamu, makando kando yake aliyokuwa nayo huko yote anatakiwa ayaachilie mbali, asamehe kila kilichojiri huko nyuma. Unaweza ukaja kukutana na mtu huku kwenye Uislamu mlikuwa maadui, lakini huku uadui hauna nafasi. Wakaenda vizuri. Baada ya mwaka Mtume na yeye akahamia Madina rasmi, na alipofika kukawa kuna changamoto kubwa tatu.
Kuna mambo makubwa matatu muhimu ilibidi Mtume Madina ayafanyie kazi haraka iwezekanavyo baada ya kufika tu. Jambo la kwanza, Madina ilikuwa ni kimbilio. Watu wanaohamia Madina wanakuja kwa kukimbia huko wanakotoka, na kwa sababu wanakimbia wanakuja wao kama wao. Mtu anatoka Maka, kama ni mwanamke kaja, kama ni mwanamke katoroka kwa mumewe, na si mumewe kwa sababu kasilimu, mume hajataka kusilimu, kwa hiyo ndoa inakuwa imevunjika. Anakuja mwanamke mjane, mtegemezi, hana jamaa, hana ndugu, hana pa kukaa, hana pa kufikia. Na kuna wanaume ambao wamehama Maka, wameacha mali zao, aseti zao, nyumba zao, na wengine wake zao hawakukubali kusilimu, wanafuata dini ya wazee wao. Wasamie kugombana na hawa ndugu zangu siwezi. Kwa hiyo mwanamume anaenda zake kule mgeni, hana nyumba ya kufikia, hana mtaji, hana biashara, hana chochote. Sasa hili ni mzigo. Wakimbizi wakiingia pahala ugenini wanakuwa ni mzigo na usumbufu kwa wenyeji. Nadhani hata sisi huwa tunasikia sikia, sijui tu hatuna utamaduni wa kutunza kumbukumbu, lakini kama miaka 5 au 6 iliyopita kulikuwa kuna wimbi la Waafrika kuuawa Ujerumani na Afrika ya Kusini hapo bondeni kwa mzee Madiba, walikuwa wageni wanafanyishiwa, kwa sababu wenyeji wanasema wanakuja hapa wageni kutoka kwenye nchi zao, wakifika hapa wanapata kazi za kufanya, wanaishi maisha mazuri. Si wenyeji hapa hatuna chochote, mali ni fitna, kama tulivyosomewa kisa hapa cha Habibu Ibn Malik. Mtume dhahabu na fedha akasema hii hainifai, itakuja kuvuruga kabisa, kaigeuza mchanga. Simesikia vizuri hikma zake hizo Mtume. Sasa masuala matatu mazito ni hili moja kwanza la ugeni. Yeye Mtume ni muhajir na ana wenziwe wengi muhajirin, wahamiaji wamekuja kulowea kwenye mji wa watu, halafu wako kama mizigo. Tatizo hili. Tatizo la pili, na tuseme hilo ndo la kwanza hilo, kabla hili, tatizo kubwa kabisa ni kwamba Madina ilikuwa ni nchi ya Wayahudi. Wao ndo wenye authority na power, wenye mamlaka pale ya utawala, mambo ya uchumi, biashara, siasa, jeshi. Lakini taswira iliyojengeka baada ya kuja kwa Mtume, walio wengi katika wenyeji wa Madina walimkubali Mtume, halafu wanamtii kama kiongozi wao, wamempa bai'a. Kitendo hichi kinakuwa kama ni mapinduzi baridi, kaja kuuangusha uongozi uliokuwepo ambao sio rasmi, ulokuwa una madhila kwa wenyeji, akaweka uongozi wa haki na uadilifu kwa ridhaa ya wenyeji. Na hili ni tatizo, tuseme ndo la kwanza kabisa. Panatengenezeka sura kama kaja kufanya mapinduzi baridi. Hili suala halikuwaridhisha Mayahudi hata kidogo, kwamba uongozi sasa wa Madina uko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauko kwa Mayahudi. Na hili ni tatizo. Na tatizo la tatu, mangapi nimesema hayo? Mawili. Kuna uongozi pale sasa hivi umekuwa dormant, sio active wa Wayahudi. Uongozi Madina sasa hivi uko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kuna wenyeji ambao wamepata mzigo wa wahamiaji ambao ni tegemezi. Matatizo mawili hayo. La tatu nitalisema baadaye, ngoja niyasemee haya mawili kwanza. Tatizo la kuwepo jamii tofauti, jamii ya wenyeji ambao historia yao huko nyuma ilikuwa ni mizozo, hawaelewani, ambalo ndo tatizo la tatu hili sasa.
Mizozo, vita, magomvi, hawaozeshani wake, hawaamiliani kibiashara, maadui kabisa watu nchini kwao wenyewe. Sasa Mtume akafanyaje hapa kutatua matatizo haya matatu? Kwanza alitengeneza kitu kwa lugha yetu ya sasa kinaitwa katiba. Hichi si wahai kwamba kashushiwa wahi, lakini kwa sababu ya skills zake za kiuongozi na mazingira aliyoyakuta alilazimika atengeneze hicho kitu. Hakuwa na nguvu ya kuwalazimisha watakaoishi Madina kuanzia sasa, mimi ni mtume, lazima wawe Waislamu. Dini haitaki hivyo. Kwa hiyo alitengeneza hati ya makubaliano, watu wote wakasaini, wakakubali, wakaridhia kwamba huu ndo utaratibu wa kuendesha nchi yetu. Mayahudi hamfukuzwi, haki zenu zote zitabaki kama zilivyokuwa, isipokuwa masala ya uongozi kwa sasa yatakuwa chini ya Muhammad ibn Abdullah. Lakini Madina ni nchi yetu, kwa raha na shida, amani na vita, tushirikiane kuilinda Madina yetu. Kila haki, kila mwenyeji wa Madina au raia wa Madina ana haki zake za msingi, lazima zizingatiwe. Wakati ya saini mkataba huu Mayahudi, wakati ya saini mkataba huu Ausi na Khazraji na kabila nyingine zilizokuwepo Madina, kwamba halazimishwi mtu kusilimu, lakini mwongozo utakaotumika Madina ni Uislamu, uheshimiwe. Wakasaini. Kwa hiyo suala hili la uraia likawa limepatiwa ufumbuzi. Hairuhusiwi kwa mtu yoyote mwenyeji wa Madina kushirikiana na adui wa nje kuidhuru jamii ya Madina. Na likitokezea hili, Madina yote na watu wake tushirikiane kuilinda Madina yetu. Kwa hiyo Mayahudi hawa walikuwa na mkataba wa amani na Mtume kwamba shida raha, amani na vita, washirikiane kuilinda Madina tu, lakini hawalazimishwi kusilimu, maana hawakutaka kusilimu. Wamelinganiwa, wamekataa. Na Uislamu hauruhusu kumlazimisha mtu kwa nguvu. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Suala la mizozo na mifarakano, Mtume sallallahu alayhi wasallama alilitatua kuanzia siku ya kwanza kwa kusema alislamu yajubu ma qablahu. Uislamu mtu anapokubaliana nao unafuta yote yaliyopita kabla yake. Kama ulikuwa mshirikina, ulikuwa kafiri, ulikuwa mwizi, ulikuwa dhalimu, umeshaua sana, yaliyopita kabla ya Uislamu hayazingatiwi. Ukishasilimu hayo yote yamesamehewa, unafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo yaliyopita tunayazika chini ya miguu yetu, musiyakumbushe magomvi yenu ya zamani. Likakubaliwa na hili. Kwa hiyo mtu anapokuja kwenye Uislamu au kakataa kuja kwenye Uislamu, kanuni hizi anapaswa aziheshimu, ndizo zinazoendesha Madina. Na suala la wahamiaji ambao hawana ndugu, Mtume alilitatua kwa kuwatengenezea undugu. Aliwahutubia wenyeji wa Madina akawaambia kila mwenyeji wa Madina achukue ndugu yake muhamiaji, akae naye kama anavyokaa na ndugu yake wa kuzaliwa. Mpaka wenyeji wa Madina wakaona ndugu huyu atakuwa ana haki hata ya kurithiana mimi na yeye. Mpaka ilipokuja aya za mirath ndo zikafuta ile, watu walikuwa wanarithishana. Kuna kisa maarufu kinasimuliwa katika tarehe cha Abdurrahman bin Aufi, ndugu yake aliyepangwa naye, aliyefikia kwake, alimwambia siku ya pili baada ya kulala naye siku moja, ndugu yangu, umekuja Madina na kuona mnyonge, huna mke, huna kazi, pakukaa huna, ninakushauri twende, mimi nina vijishamba vyangu kadhaa, nikakukaguze shamba zangu, uchague wewe unayoipenda nikupe, uanzie maisha. Utalima hapa vijimitende kidogo, zabibu, hichi kishamba kiwe chako nikupe.
Alafu mimi mwenzio ujue nina wake wawili, wengine wasema alikuwa nao watatu. Sasa naomba niwaite wake zangu, uangalie, uchague atakayekuridhi, nimwache baada ya eda uoe. Huwezi kukaa hapa bila ya mke. Na tunajua historia huko wanawake walikuwa tunu. Kwa hiyo mpaka mtu sahaba anamwainishia mgeni wake, ndugu yake aliyepangiwa, usikae bila ya mke. Mimi ninao wake wawili, nitakuwaridhia wake zangu, uchague utakayempenda wewe, ni mwache uoe. Anataka amsapoti kimaisha. Abdurrahman bin Auf akaambia, hapana, mimi sina haja ya mke kwa sasa, wala sina haja ya shamba. Mimi mtu wa Maka bwana, kipaji chetu kule ni biashara. Ninachokuomba asubuhi kanikaguze soko lilipo, nitafute kibenchi nifanye biashara. Unaona? Kweli siku ya pili akampeleka sokoni, Abdurrahmani akaanza biashara. Kwa hiyo mwenyewe kukicha, baada ya kusali adhkari, anaenda zake kutengeneza biashara zake sokoni. Allah akambarikia sana. Abdurrahmani huyu ndo yule ambaye baada ya kufa Mtume aliingia Madina na msafara wake wa ngamia 700. Ngamia 700 wamebeba mzigo wa biashara kutoka Sham. Matajiri wale wholesalers wa Madina wameuvamia msafara nje ya mji ya Madina, wanataka wanunue mzigo kwa bei ya jumla, wao waje wauze Madina wapate faida. Abdurrahmani akawatazama, wakati ya bei, wakati ya bei, kila bei wanotia anaambia mimi nishapata bei kubwa kuliko hiyo, siuzi, siuzi. Wameanza 2% faida tutakutilia, siuzi, nishapata kubwa kuliko hiyo. 3% siuzi. 5% bado nishapata kubwa kuliko hiyo. 6% bado siuzi. Wakasema, wakatizamana wafanya biashara, wakasema huyu jamaa wa aina gani? Kuna tajiri gani Madina zaidi yetu sisi atatia faida hiyo? Akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala kanambia ananilipa 10%. Kwa hiyo shuhudieni huu mzigo nimetoa sadaka. Akaupeleka kwa Amirul Mu'minin wakati huo Abubakar Siddiqi, akaambia shuhudia hawa ngamia 700, ngamia wenyewe na kila walichobeba nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mafukara wa Madina. Abdurrahman ibn Auf kaja hana kitu, Allah kambarikia, katengeneza maisha, maisha yake yakawa mazuri mpaka akawa tajiri kiasi hicho. Ngamia 700 sio mchezo. Ni kama mtu wa sasa kuwa anamiliki masemitela yale maskania ya kufungasha matoto yakabeba na mzigo, alafu anasema masemitela na mizigo iliyomo yote nimetoa sadaka. Sio mchezo watu waliokuwekwa hao. Kwa hiyo ninachozungumzia ni kwamba Mtume alitatua matatizo magumu ya kijamii kwa njia kama hizo. Katengeneza utaratibu wa kuishi kwa maridhiano na jamii za watu tofauti, halafu kawapatanisha waliokuwa wana magomvi makubwa ya kutoana damu, wanapigana vita, wakaishi kama ndugu kwa mapenzi. Halafu pia Mtume sallallahu alaihi wasallama akawapanga udugu kati ya wenyeji na wageni, si ikapatikana ile chuki ya kwamba hawa tanguwaje, sisi sasa tuna maisha magumu. Kawapangia udugu, wakawa ni ndugu. Hizi ni skills za kiuongozi, na kiongozi anatakiwa awe na uoni mpana kama hivyo. Ndio maana Allah, aya nikazinukuu, Allah amesema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahimun. Fa in tawallaw, kama watakukataa we Mtume, faqul hasbi Allah, waambie ananitosha Allah aliyenituma. La ilaha illa hu, eleweni tu hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, mimi nimetegemea kwa Allah na yeye ndo mola mwenye arshi tukufu. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huwa tunamsifu sana katika mwezi huu ambao tunasema ndo kazaliwa, lakini hatumsifu tu, haitoshi kumsifu. Tumeambiwa tumfate na tumtii, tumfate Na tumtii kwenye maagizo aliyotuagiza. Sasa basi, kuna kisa kilitokezea siku moja Madina, kimesimuliwa katika Qur'ani indirectly. Hakikutajwa kisa, lakini zimekuja aya zinazohusiana na hicho kisa. Tukisoma sababu nuzuli ya aya hizo kuanzia aya nambari 100 mpaka 110 sura ya 3 zinahusiana na hicho kisa. Aya 100 inasema, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mpaka aya ya 10 zimeshuka pamoja. Tukio lilitokea, kuna watu walikuwa wako katika kijiwe saa kama hizi za asiri la asiri. Watu washamaliza shughuli zao za kutafuta maisha, washafanya ibada, huwa wenyewe kuna sehemu wanakaa kwa maongezi. Na Mtume aliwakataza sana maswahaba kukaa vijiweni kwa maongezi. Wakamwambia Rasulullah, hatuna budi na kukaa, tunabadilishana mawazo humu. Akaambia, kama hamna budi na kukaa, basi zipeni njia haki zake. Wakauliza, nini haki ya njia? Akawaambia, haki za njia tunazifahamu: kuwatolea salamu wanaopita, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Huwezi kukaa mahala ukaona mambo yanaenda ovyo ukanyamaza tu au ukacheka kama unayashabikia. Mambo yanaharibiwa, wewe unashabikia. Wajibika, tekeleza wajibu wako. Ndo maana ya kukaa njiani. Wanaopita njiani wasiharibu. Wakiharibu wale ndo wanatuharibia kwenye jamii yetu. Amrisha mema, kataza mabaya, halafu uondoshe maudhi kwenye njia. Hizo ndo haki za njia alizowaelekeza. Kwa hiyo walikuwa wana tabia masahaba wanakaa vijiweni na wao, sio vijiwe vyetu hivi vya mambo ya chama na nini. Ni mahala wanakaa kwa maongezi na wanaongea maongezi ya faida. Umepata aya iliyoshuka jana, fulani kasoma kaelewa hivi na hivi, lakini mwenzake kaelewa tofauti, wakahitilafiana, wakaenda kwa Mtume wakaambiwa hivi na hivi na hivi. Ni mambo kama hayo ya faida, wenyewe wanazungumza. Kwenye kikao hicho walikuwa wapo watu mchanganyiko. Kwa wenyeji wa Madina, Ausi walikuwepo na Khazraji walikuwepo, na wageni ndugu zao wa Muhajirina pia walikuwepo. Ni masala ya maongezi tu. Akapita Yahudi kwenye hicho kikao. Myahudi hakupenda alichokiona pale, akajisemea mwenyewe katika nafsi yake, sisi tuna nini tena katika mji huu ikiwa hawa watu wamefikia hali hii? Wanaelewana, wanacheka, washasahau yaliyopita. Yale matukio waliokuwa wanafanyishiana yalikuwa yanapangwa makusudi. Sasa hivi kapita Myahudi anakuta wale tulokuwa tunawagombanisha wanaelewana hivi, wanacheka, washasahau. Hakuipenda ile picha Myahudi, na akasema hapiti salama kwenye kikao kile. Akasogea mbele kidogo, akamkuta mtoto wa Kiyahudi, kijana barobaro, akamwita njoo, maana akenda yeye mtu mzima ataonekanwa, kitajulikana upesi anachokifanya. Akamtuma mtoto barobaro, vijana hawa under 18, akamwambia njoo hapa, nenda kwenye kile kikao, mchomoe mtu mmoja wa Ausi, umkumbushe tukio la mwaka fulani, mchochee, alafu mwachie arudi kwenye kikao. Alafu mchomoe jamaa wa Khazraji, umkumbushe tukio la mwaka fulani. Hayo matukio ni matukio waliofanyiana vibaya kwenye vita. Nadhani mnafahamu mambo ya mapigano yanavyokuwa, vurugu zake, kwamba nyinyi mwaka fulani Ausi walikufanyeni hichi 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 hichi, walikudhalilishieni watoto wenu, walifanya hivi, walifanya hivi, waliua ndugu zenu, alafu wakafanyia tocha, wakawafanyia hivi. Sasa yale yanakuja yanatibua moyo. Na mwaka mwingine hawa nao yaliwakuta, wanaambiwa na wao wakumbushwe. Uone Wayahudi walivyokuwa wajanja. Hakutumia nguvu wala hakwenda pale yeye binafsi, kamtuma mtoto tu.
Wachokonoe wale watu wanaoelewana wanaocheka sasa hivi, wachomoe kiaina mmoja mmoja, kila mtu kwa wakati wake, uwakumbushe matokeo tofauti. Huyu yalimsibu yepi kwa hawa, na huyu umkumbushe yalimsibu yepi kwa hawa. Halafu leo wamekaa wanacheka, weshasahau walofanyiana. Yule kijana naye wa Kiyahudi, mtoto wa nyoka husemwa ni nyoka, akafanya kama alivyotumwa. Kaenda kwenye kikao, kamwita bwana fulani na kuomba kidogo, kamtoa nje ya kikao, akamkumbusha maudhi mabaya. Weye Ausi, unakumbuka Khazraji walivyokufanyieni mwaka kadha kadha? Pengine na yeye amemkuta kwenye familia yake, kafanyiwa mabaya. Aliporudi kikaoni, roho ishachafuka, ishatibuka, hakuwa na furaha tena kama aliyokuwa nayo kabla ya kuitwa. Alipoachiwa huyu kurudi pale, akachomolewa na mwingine, akakumbushwa ya kwake naye aliyemkuta kwa hawa Ausi. Aliporudi pale keshachefukwa na roho. Wawili hawa waliporudi kikaoni, mazungumzo yakaanza kubadilika. Yanaanza tu maneno ya kutupiana madogo madogo, yanakolea mpaka sasa wakafikia hatua wanaagizia silaha. Asilaha, asilaha. Maana Waarabu silaha zao ni panga, na mtu hawi mbali na silaha yake. Lakini wakati huu wa amani, wako katika maelewano, silaha mtu alikuwa anathubutu kuivua kwenye ala yake akaiweka hapo, yeye mwenyewe akashughulika na mambo mengine. Walipokorofishana, nyoyo zilipochafuka, kila mtu anaagizia niletee silaha yangu, niletee silaha yangu. Yani hapo tayari wakatane shingo. Ndo zikashuka hizi aya kwa Mtume, akajulishwa kinachojiri huku kikaoni. Mtume akatoka akaja haraka sana kudiriki hali isije ikachafuka. Na alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye eneo la tukio, akawaambia masahaba wake wale Ansari kwa ujumla wao, ingawaje na walikuwepo wachache Muhajirini, akawaambia abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, munalinganiana ulinganiaji wa kijahilia wakati mimi mtume wenu bado nipo, ni hai, nikifa hali itakuwaje sasa? Ni hai mnafanya haya haya, si tushayazika, tushakubaliana, yamepita. Wale masahaba wakatahamaki, kuna mahala wamekosea, wakavuta nadhiri zao, wakajua kuna chanzo kilitokezea. Wanajua vitimbi vya Mayahudi, wanasema alipita fulani hapa na akamtuma mtoto wao fulani ndo alochafua kikao chetu hiki. Machozi yakawatoka, wakarejesha silaha zao kiunoni, wakakumbatiana na huku machozi yanawatoka. Ndo sababu ya kushuka hizi aya, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah kama anawabembeleza, shikamaneni nyote na dini ya Allah, dini ndio imekuunganisheni, msifarakane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, kabla ya Uislamu nyinyi mlikuwa maadui. Kilichowachochea sasa hivi ni huo uadui wenu kabla ya Uislamu, nyinyi mulikuwa maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, leo hii mmekuwa kwa neema ya Allah ni ndugu. Angalieni, neema ya Allah imewafanya leo muwe ndugu. Mnataka kurudi kule kule kwenye ujinga wenu wa zamani. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kule kwenye ujinga wenu nyinyi mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Unajikuta uko salama kwa sababu uko hai tu, ukifa unaenda motoni, kwenye ujinga wenu ule wa kutwangana, kukatana vichwa. Fa anqadhakum minha, Mola wenu kwa sababu ya Uislamu amekuokoeni sasa msiende motoni. Nyinyi Waislamu watu wa kheri, mnaenda peponi. Kwa nini mnarudia mambo ya ujahili kama yale?
Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Namna hivi Allah ndivyo anavyokubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Halafu wakapewa na majukumu, wakaambiwa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, msikae hivi kiholela mkao mnafanya mambo kwa maamuzi ya wachache wenyewe wanavyoona wafanye hivi. Lazima muwe na nidhamu ya kusimamia mambo yenu ya kijamii. Waltakum minkum ummatun, lazima wawemo miongoni mwenu watu, timu ya watu, yani pawe na utaratibu wa uongozi. Uongozi utasimamia yad'una ila alkhairi, kuwalingania watu walio nje ya Uislamu waje kwenye Uislamu, bilhikmati walmauidhati alhasana, kwa nidhamu nzuri. Wayamuruna bilmarufi wayanhauna anil munkar, watu hawa watasimamia suala la kuamrisha mema na kukataza maovu. Mkishakuwa mna authority na power, mna uongozi, mna kitu kinachoitwa serikali, haya masala yanakuwa yanasimamiwa. Amri huwa si jambo la mtu akipenda, amri huwa ni lazima. Hapa kwetu hatutaki suala fulani, waelewe wanaoambiwa hilo suala halitakiwi kwa sababu linasimamiwa. Tunahitaji jambo fulani, hili ni haki yetu, watu wote wawajibike kufanya. Hiyo ni amri, watu wote watawajibika kufanya. Kwa hiyo iwepo timu ya watu, msikae kiholela. Lakini sasa hivi mambo yetu hayawi kwa sababu tunakaa kiholela, hatuna uongozi kwenye dini. Hatuna uongozi ambao umekubaliwa na watu kama ambavyo uongozi uliotengenezwa hapo. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Watakaoishi kwa nidhamu hii, hao ndio watakaofanikiwa. Bila ya hii nidhamu mafanikio hamna. Kwa lazima na sisi hizi aya ndo tumeletewa sisi tuzifanyie kazi. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Halafu kuna onyo baada ya hayo mambo ya uwajibikaji, kuna onyo: wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun azim. Nyinyi waumini hamtakiwi muwe kama wale watu wa kitabu, waliletewa mitume wamekwenda kinyume na mitume wao, wameletewa vitabu hawakufata maagizo ya vitabu. Tafarraqu wakhtalafu, wamefarakana wakahitilafiana sera, madhehebu mbalimbali, kila mmoja na vyake. Min ba'di ma jaahumul bayinatu, wamefanya hivyo baada ya kujiwa na vitabu vya mwongozo vinawabainishia kila kitu. Wa ulaika lahum adhabun azim, watu wanaofanya kosa hilo mbele ya Allah wanapata adhabu kubwa. Kwa hiyo na sisi mtume kaletwa kwetu, kitabu tunacho mpaka sasa hakijafutwa, lakini hatukifanyii kazi. Halafu sisi ndo mabingwa wa hizo farka na hitilafu ambazo hazijengi, zinabomoa. Tukifa hivi tunaenda kwenye adhabu kubwa. Hatujafanya ipasavyo kwenye uwajibikaji wa mambo muhimu ya kidini. Nidhamu yetu ni mbovu bado. Wanaoishi kwenye farka na hitilafu, mwisho wa maisha yao ni adhabu kubwa tu. Lini? Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Sio leo kwenye dunia yenu hii. Hapa duniani kila mmoja anasikia yuko huru, kila mmoja anajisifia mimi Muislamu nitaenda peponi. Lakini mtakuja kuona mlipofeli, siku ambayo ukiona matatizo yako ya kufeli, suluhisho huna. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kuna watu wengine watakuwa na nyuso nyeupe zinang'ara, wamefanikiwa, na kuna wengine watakuwa na nyuso nyeusi zenye kiza, wameharibikiwa. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, siku ya kiyama watakaokuja kuamka na nyuso nyeusi, malaika hawana shida ya kuwahoji. Fayaumaidhi la yusalu an dhambihi insun wala jan, siku ya kiyama hakuna atakayeulizwa kosa lake, binadamu wala jini. Hapaji mtu mpelelezi akaanza, kwani ulifanya nini wewe duniani, ulikuwa na amali gani? Hapana, la yusalu an dhambihi insun wala jan. Siku ya kiyama haulizwi binadamu wala jini yoyote kuhusu makosa yake. Yurafu almujrimuna bisimahum, wenye makosa siku hiyo, kila mtu mwenye kosa fulani Lina alama yake, itaonyesha usoni mwake huyu alikuwa ni mtu mwenye makosa fulani. Fayukhadhu binawasi wal aqdami. Kwa hiyo yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhu, mtakuja kuona mlipoharibu siku ambayo nafasi ya kufanya marekebisho hamna, siku ya kufufuliwa watu wengine weupe wengine weusi. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, wale watakaokuja kuamka wakiwa na nyuso nyeusi, malaika wanawauliza akafartum ba'da imanikum, nyinyi ndo wale watu mliohubiriwa imani halafu mkaikufuru imani yenu eh? Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, ama wale watakaokuja kuamka kutoka makaburini nyuso zao nyeupe zinang'ara, Allahumma ja'alna minhum, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, hao ndo watakuwa katika rehema za Allah na wataishi huko milele. Nukta yangu ya kwanza niliyotaka kuizungumzia ni hii. Katumwa Mtume kaja kututoa kwenye viza, akatupeleka kwenye nuru, katuelekeza kwenye njia iliyonyooka moja kwa moja inatufikisha kwenye janna, kama tutapatia kuipita hiyo njia, maana ina michepuko michepuko, kuna njia za panya hivi. Ukijitia ufundi unasema ngoja nipitie hapa nitatokezea tu ninakokwenda, utapotea. Njia iko moja kwa moja, fata njia iliyonyooka. Ufundi wako wa kusema nitapita hivi alafu nitatokezea kwa huko mbele, unakuja kupotea moja kwa moja, hufiki kwenye mafanikio. Tunapaswa kuwa makini na hilo. Dini yetu ni kitu muhimu sana, na ndiyo iwe kipaumbele cha kwanza, ndiyo itakayotufanya tufaulu kwenye maisha yetu haya ya mpito na maisha yetu ya milele tunakokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufundi wetu tutakaojidai kuuweka kwenye dini kwa kuweka hili na lile, kuiga hapa na pale, unatuharibia, na mwisho wa siku tunaweza tukaja tukapotea kabisa, tukaja tukapatwa na mwisho mbaya, jambo ambalo halina tija, waliyadhu billahi min dhalik. Nukta ya pili, kabla sijamaliza muda wangu, nataka nizungumzie dini ni mfumo kamili wa maisha. Kwa hiyo na sisi tukijinasibisha na dini, tunatakiwa ule mfumo wa maisha yetu uwe unakubaliana na dini yetu ya Kiislamu. Yale maagizo tunayoagizwa kwenye dini, sisi ndo tulioagizwa, tunatakiwa tuwe tunayatia katika utekelezaji. Na makatazo tunayokatazwa kwenye dini, tumekatazwa sisi, tunatakiwa tuyadhibiti. Ili halitakiwi kwenye jamii zetu, kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa, tuhakikishe tunaishi vizuri. Nadhani kwa wale waliokuwepo katika Ijumaa jana kwenye hotuba ya mgeni rasmi, kazungumzia historia ya Pemba, kwamba Pemba utamaduni wake tangu huko 1811 watu walikuwa wana ustaarabu unaotambulikana duniani huko, kwamba Pemba hata ukikuta kuna kikundi cha ngoma, hiyo ngoma ina kiongozi wake na anaheshimiwa na wale wanachama wa kikundi. Sikuwa kuna michezo hapa ya ng'ombe, kuna michezo ya nini ile ya kupigana pigana kama ya kule Kiumbizi. Kuna michezo mingi ambayo ilikuwa ni ya ujasiri, ya kuactivate akili za watu, halafu inajenga heshima ya watu husika. Si ya kipuuzi puuzi tu, ilikuwa ina maana. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wako vizuri. Unguja pale imesimuliwa na babu yangu katika miaka 1886 palitokezea ugonjwa wa tauni, ugonjwa wa kuambukiza. Zanzibar ilikuwa under British Protectorate, chini ya himaya ya Uingereza. Sultani Mwarabu ndo anaongoza, lakini ni Mwarabu yuko chini ya Uingereza. Kwa hiyo raia wa Zanzibar walikuwa ni raia wa Uingereza. Ukijisikia unaweza ukaishi Unguja, Pemba, na ukijisikia unaweza ukaenda zako London, raia. Na nifahamu vizuri. Kwa hiyo yalipotokea maradhi, gavana wa Uingereza wakati huo alipewa agizo aweke karantini.
Mikusanyiko ya watu hairuhusiwi. Lakini karantini yake tena ilikuwa imepitiliza. Akawaambia wahusika wale viongozi wa maeneo sijui maliwali manani, kuanzia sasa ni marufuku mikusanyiko yote, yawe ni ngoma, harusi, maziko. Mnazika watu watakaopewa kibali tu cha kuzikia wachache, msikusanyike wengi. Mpaka swala ya Ijumaa na jamaa akasema hairuhusiwi, kila mtu aswali kwake. Mnanisikia vizuri? Lakini haya ni masimulizi nimesimuliwa na wazee, maana ni kuanzia 1886 huko. Hata huyo baba yangu wakati huo hajazaliwa. Agizo hili walitoka watu wawili, watu wawili tu na kanzu zao na vikofia vyao vya kiua, wakaingia Ikulu, wakamtafuta mheshimiwa gavana, wakamwambia tangazo tumelisikia, tutatoa ushirikiano ila si kama ulivyolitoa. Hapatopigwa ngoma, hatufanyi maulidi, mikusanyiko yote hatutofanya, lakini kwenye suala la jamaa, swala ya jamaa na Ijumaa, hili utatusamehe, hatutekelezi. Tutaswali jamaa kama kawaida na Ijumaa kama kawaida. Gavana kakasirika, maana wenye power wanataka akitoa agizo kusiwe na objection, wewe utii tu. Kahamaki gavana akaambia, hayo sio tukupa taarifa tu, haya mawili hayamo katika tutakayoyatii, lakini mengine yote tunakubali. Dini yetu pia inajua karantini, inajua madhara ya maradhi mwambukizo, lakini hatutekelezi kwenye masala ya ibada. Gavana kapeleka salamu London. Wakati huo zile simu za kukoroga hivi zilikuwepo. Kakoroga kakoroga mpaka akaitikiwa, naam, nimetoa tangazo hapa la karantini, lakini wamekuja watu wawili, wao wanasema hili la Ijumaa na jamaa hawatekelezi. Hawa wawili ni kina nani? Mashehe fulani. Akamwambia, we, hao sio wawili hao. Kama wamekuja watu wawili wakawa na ujasiri kukwambia hivyo, hayo ni maamuzi yao, wote wako hivyo, wasikilize. Akaja chini gavana, ukali ukapungua. Haya, mmekubaliwa. Watu wakapiga jamaa, ndio wanamuomba Allah, ile inakuwa ni mitihani. Kapiga jamaa zao, hayakuendelea maradhi kwa sababu watu wamesimama kwenye jamaa au sala za Ijumaa. Mnajua hapo tunajifunza nini? Wazee zamani walikuwa wana nidhamu ya uongozi, na hawa wawili kama huko mabosi wao walivyowatambua, sio wawili hao, nyuma yao kuna umma, hiyo ndo sauti yao wote. Kwa hiyo na sisi tungekuwa tuna nidhamu hii, tukisimama watu wa Unguja na Pemba kusema hatutaki jambo fulani, nyie nani? Waislamu. Kama sote tunaongea sauti moja, nani atapinga? Mnafikiri watasema hawa jamaa bwana watata? Kama wote ndo maamuzi yao, waacheni. Tunayo nafasi ya kudai haki yetu, hili ni haki yetu, na yule tunayemdai akajua kweli wanadai na ni haki yao, atakuwa anajiuliza mara mbili mbili. Ni maamuzi ya watu walioshikana, wako wamoja, hichi wanataka ni haki yao na ni haki yao kweli. Kuna mwanafalsafa mmoja Afrika Magharibi kasema, hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, hasa wakisema kwa sauti moja. Lakini hapa mimi nikiongea hapa, mitandao yote kesho utasikia taarifa zake, mshenzi huyu, mjinga, hajasoma na nini. Ndo sura tulionayo sasa hivi. Utakapotengeneza au kutoa rai, hebu tuwe na umoja kwenye dini. Dini yetu moja, kitabu chetu kimoja, mtume wetu mmoja, Mungu wetu ndo huyo huyo. Kwa nini tunakuwa tofauti tofauti? Hakuelewi mtu. Wale wenzetu walifanikiwa kwa sababu walikuwa wamoja, wanateua viongozi na wanaheshimiwa kuanzia ngazi ya familia mpaka kwenye maamuzi ya mambo ya jamii pana ya kitaifa. Sisi sasa hivi hatuko hivyo, ndio maana tunafeli, hayawi mambo yetu. Kama tutaweza Tukapigana tashkili kutengeneza nidhamu hiyo ya uniformity kwenye masala ya uongozi, tutapiga hatua kubwa sana na mambo yetu yataenda mbele. Na tukiongea, wale tunaowaongelesha watajua akina nani wanaongea. Tukisema hatutaki, tuna sababu za msingi, hatutaki kwa sababu hii, wataelewa watu hawa jamaa kweli hawataki. Na ukiwa fosi patachafuka. Mmenielewa? Hilo la pili. La tatu, kwa kumalizia muda wangu sasa hivi. La tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratu Safi aya ya 10, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alimin, enyi waumini, sikujurishini biashara itakayokuokoeni na adhabu inayouma. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Biashara bora, Allah huzungumza terminologies za watu wanazokuwa wanazifanya ni kipaumbele. Watu wa Maka zilipoteremka aya za Qur'ani, wao uchumi wao ulikuwa uko kwenye biashara. Kwa hiyo biashara ilikuwa ndio chaguo lao la kwanza, ndio kipaumbele. Tukisoma Suratul Jumua tunakuta siku ya Ijumaa Mtume yuko kwenye membari anahutubia hapa. Pamekuja saini za kwamba kuna msafara wa biashara, watu wamechomoka msikitini wakamwacha anahutubia na watu 12. Khatibu na watu 12. Tuseme huu msikiti wetu hivi tulivyo sasa hivi hapa. Halafu lije jambo liwashughulishe nyote mchomoke, mie nibakie na maiki hapa na mbele kuna watu 12. Na pengine watakaobaki labda wana majukumu tu ya kiutendaji. Mwingine analinda kamera yake isije ikaibiwa, hawezi kuondoka. Mwingine unaona? Dini imetufunza hivyo. Mupiganie dini ya Allah, na kuipigania maana yake ina uadui. Watu wanataka kuifuta kabisa itoweke. Nyinyi ndo kuikitisha ikabaki kwenye nidhamu ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo panapohitaji gharama ya mali, bi amwalikum, mali zenu zitumike. Allah ndo mwenye mali zote, pamoja na nyinyi mliomiliki hizo mali. Nyinyi na mlivyovimiliki mmemilikiwa. Anatoa maagizo tu. Kama kuna expression moja maarufu huwa inatumika kwenye hutuba hizo. Wanasema watu, Allah anasema kwenye hadithi al-Qudsi, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, almalu mali, mali zote duniani ni zangu mimi. Au mnabisha hilo? Waljannatu jannati, na mnasema mnataka pepo, hiyo pepo ni yangu mimi. Wa antum abidi, na nyinyi nyote ni watumwa wangu. Nimekuwekeni hapo kwa ajili ya kupay service kwa lengo maalum. Ninachosema fashtaru jannati bimali, pepo yangu ni nzuri, inunueni kwa hizo mali zangu nilizokumilikisheni. Msemo huo unazungumzwa sana. Sasa hapa kasema sikujulishini biashara bora zaidi kuliko hiyo biashara mnayohangaika ya mizigo, kuuza, kununua, kupata faida. Hampendi nikujulisheni biashara bora itakayokuokoeni na adhabu ya Allah, maana biashara hizo mwisho wake mnaenda motoni. Biashara isiyokupelekeni motoni mnaijua. Tu'minuna billahi, imani yenu kwa Allah iwe nzuri, muaminini Allah. Kwa hiyo muthamini imani ndio kitu cha kwanza. Wa rasulihi, na mumthamini mtume aliyetumwa kwenu, mumpe ushirikiano, akiwaagiza mumtii. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. La tatu baada ya imani kwa Allah na mtume, mushiriki katika kufanya juhudi za maksudi za kuikitisha hii dini kwenye maisha ya watu katika jamii zenu. Panapohitaji mali mtumie mali zenu, panapohitaji nguvu zenu binafsi mushiriki binafsi. Nafsi ni kushiriki mwenyewe. Kama tukisema jamani, tumepanga utaratibu wa kuumaliza huu msikiti wetu, kuna kazi zinahitaji mali, kama tulivyofanya jana mbele ya mgeni rasmi. Wakaahidi walioahidi, mimi nitaleta simenti, mimi nitaleta hichi, mimi nitaleta nondo, mimi nitaleta kokoto, mimi nitaleta hivi. Hiyo mali inatumika ili jengo likamilike. Ni kituo muhimu, kina malengo ya jamii yetu binafsi.
Lakini siku tukisema nafsi zinahitajika, jamani, wote leo hakuna kwenda pwani, tuna zege na zege hailali. Hatujatia contractor, tunajenga wenyewe. Mafundi wanahitaji vibarua, kwa hiyo wawepo wapondaji zege, mwenye pauro lake alete, ndo mali hiyo, na nafsi yake mwenyewe awepo, achanganye, achukue karai apeleke kwa fundi mpaka tufunike zege. Bahati nzuri foundation naona hii haikuandaliwa kwa ajili ya kubeba mzigo juu, lakini kwa wasifu wa hili eneo ilipendeza tupande juu hapa, lakini kwa hii msingi uliotayarishwa hauwezi kubeba juu mzigo. Na hata hizi nguzo, hii bezi yake hafifu kubeba slabu hapo juu. Lakini tunataka tupige hizo beam zetu, tufunge mbao, tuwezeke, tupige plaster, tufanye finishing. Nguvu zinahitajika, ndo sisi wenyewe binafsi, na mali inahitajika. Kwa hiyo dini kwa ujumla wake inaendeshwa na hivyo vitu viwili, biamwalikum wa anfusikum. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua kitu bora. Kitu bora ni hicho. Sasa, to make a long story short, hebu nani kati yetu sasa hivi atakuwa yuko tayari kuchangia chochote angalau shilingi 10,000? Ndo tunapiga kampeni ya kumaliza hili jengo letu na vitu vingine vilivyoambatana na jengo. 10,000 10,000. Naam. Allahu akbar. Na mie niandike nayo nitatoa inshallah. 10,000. 10,000 10, mwenye 10,000 kusanya. Haya, jazakumullahu anna khaira wa barakallahu fikum.
Naam. Katibu yuko wapi? Andika watu.
Haya. Ambaye hanayo hapa sasa hivi anaweza akatoa ahadi. Siku hizi hata kwenye simu tunarushiana.
Nimepata watu watatu.
Watu watatu, na huyu hapa wanne.
Mashallah.
Na huyu watano. Ndo tunakazia kazia, jengo lina umri wa miaka 11, ili liko hapo halijafika pahala. Watu sote si. Haya, chini ya hapo 5, 5,000. Hata Bukujero. Bukujero pia kama ipo tunataka. Au jerojero mwenye nayo pia itasaidia. Allahu akbar. Haya, wa ala hadha alqadri yaqifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.